Mama, malezi ya baba na mama humfanya mtoto akue katika afya njema ya akili. Sasa mama, wewe unasema unaondoka, unatuachaje na baba? Hivi unaona ni sahihi kweli mama? Ni sawa unamdharau baba, lakini baba ameshazoea dharau zako, na ndiyo maana mpaka sasa hivi upo na yeye. Mama, nakuomba usiondoke mamangu, baba ataumia sana.
Karobo, baba Karobo, nimeshawaambia ninaondoka, nitakaa muda wa miezi 3. Mbona mnielewi? Eti mwanangu.
Baba akiondoka utaumia kweli kama ulivyoniambia. Mwambie basi kile ulichoniambia baba.
Mama Karobo, ninakung'ang'ania wewe, na sio kwamba nimekosa pa kwenda, ila nakung'ang'ania wewe ni kwa sababu nakupenda, licha ya mateso yote nayoyapitia, lakini udhaifu wangu mkubwa kwako ni kwa sababu nilikupenda, na ndio maana unaniumiza. Lakini unaniumiza, lakini sijaacha kukupenda. Moyo wangu una matumaini ya kwamba ipo siku utarudisha upendo wako juu yangu. Nikuombe usinitese kwa kujua nakupenda, lakini pia naomba utambue mahusiano si lazima uwe na mwanamke beautiful, si lazima uwe na mwanaume handsome, na wala sio kuangalia aliye sahihi, kwa sababu hakuna aliyekuwa mkamilifu katika uso wa dunia, na wala sio mtu mwenye hadhi, kwa sababu pesa haiwezi kununua upendo wa kweli. Bali mahusiano mazuri ni kupata mtu anayekuheshimu, anayekujali, anayekuelewa na anayejivunia kuwa na wewe katika mahusiano. Hofu yangu kubwa ni kwamba ulivyobeba begi, naamini ukienda haurudi, kwa sababu tayari unanichukia, hali ya kuwa mimi bado nakupenda. Mimi na wewe ni wazazi, tuna mtoto. Naomba usiondoke please, naomba usiondoke Sonia. Acha leo nikuite jina lako nililokuita kipindi cha kwanza tunakutana mimi na wewe. Nilikuita Sonia na wewe ukaniita jina langu, ukanizalia na mtoto, binti yangu huyo hapa. Please usiondoke. Natamani na mimi siku moja nisimame tena kwenye hichi kiti, nirudi kufanya kazi, nikutunze wewe na mwanangu. Nakuomba.
Mama, ona baba anavolia. Usiondoke.
Sawa, nimekubali siondoki. Narudisha begi ndani, ila sifanyi kazi yoyote hapa ndani. Mmenielewa nyie?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema.
Nasra, samahani kwa hiki ambacho nitaenda kukuambia. Sijajua kwa upande wako utakichukuliaje, aidha utakipokea kwa mikono miwili au la, lakini kwangu mimi it's very sensitive and very important.
Sawa, ongea.
Ni kwamba, sorry kidogo, sorry.
Hey, hello. Dah, bora umenikumbusha mwanangu. Hivi ile issue ni kesho eh? A fresh tu tunaruka nao mwanangu, hata sio issue. Mi zote napiga, yani zote ya Kichaga, ya Kimuha, mpaka Kizungu mwanangu. English imenyoka mwanetu. Sasa wana wasiwasi gani sasa? Ngoja nikutoe wasiwasi. Kwa mfano sikia hii hapa, hii nakupa ya Kichaga. Sikia.
Hivi unajua pale Kilimanjaro yote na Moshi kuanzia wilaya zake mpaka yote kuanzia pale Kiboroni mpaka unakuja round about kwenda KCMC pale. Hakuna mahali anauza pizza kama pale Kindoroko. Kindoroko akwenda kule Pasua. Unaionaje sasa mwanangu hiyo? Hii ya Kichaga. Usicheke sasa, sikia. Sikia, hii hapa ya Kimuha. Mimi nakuondoa wasiwasi kwamba nimenyoka mchongo na upiga fresh. Weki. Haya sikia, haya poa ya Muha nakupigia Muha hii hapa. Ebane, ina maana kwamba ukilinganisha Kigoma na Kasulu, Kasulu ndio imenyooka kwenye mikakati ya kimaendeleo. Kule Kigoma ni kama wachumba tu. Ina maana vyakula kila kitu nategemea ukue. Kwanza kule Kigoma wajua Wabembe. Si ho ha ho. Haya unaiona ya Kimuha hiyo mwanetu. Wao tu yani sikia, afu sio kwamba hata kama wamekuja na marafiki toka nje tunanyosha paka lugha mwanetu. Okay, I wanna sound like American guy, right? Check this out, nigga. Yo, I've been traveling to the world like 7 countries out of this Africa, but the natural African country that makes sense a lot of people is Tanzania, man. Yeah, a lot of peace and kind of dramatic country never seen before. Hapo vipi mwanetu? Usiniangushe sasa. Baridi. Sasa kuna kipengele muhimu namaliza hapa afu nakurudia. Fresh. Oa oa oa. Mwanangu huyo. Vipi mama, tusamani bwana, si unajua mchakato wetu ya mjini hapa.
Kumbe wewe unajua kuongea lugha zote hizo.
Ah, si unajua tuna mambo yetu ya jukwani haya, uchekeshaji wima. Watu wacheka cheka huko.
Sawa, lakini umesema kuna jambo unataka kuniambia. Jambo gani?
Nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba yani unajua kuna vitu vingine ni kwamba venyewe unavyokuwa unaishi na mtu unaona hivyo, kuna vitu unakuwa unaviona hivi kwa macho bila hata kuelezewa. Sasa katika vitu ambavyo vingine kwenye maelezo hapo sasa ndo nakuwa kama si kama unanielewa. Yani kwa kifupi mimi nafikiri kadri ninavyozidi kukuona hivi. Anyway, tufanye hivi. Mimi si hapa nishapafahamu. Ngoja niende hivi afu then nikirudi tutazungumza. Kikubwa nafikiri ni uzima na pumzi, si ndio? Mimi naomba nikuage Nasra.
Aya, sawa, karibu tena.
Aya, bye.
Sawa. Ha? Ila kuna watu wana vipaji. Alafu nimependa sana alivyoongea.
Da. Se, nimeshindwa kumwambia ukweli. Sasa nimeogopa nini pale? Du. Anyway, sio mbaya. Nitatengeneza mazingira mengine tena. Tamchana. Sio kesi.
Pasa siwezi kwenda kwa Baba Karobo kumuomba msamaha hata iweje.
Martin, unajua muda mwingine unaweza ukajikuta umekula ng'ombe mzima, alafu kamkia kadogo tu umebakisha, unashindwa kumalizia. Sasa wewe unachoshindwa hapo ni nini? Jambo ni dogo, tunaenda kuongea na Baba Karobo, tunaongea naye, tunamuomba msamaha, anaisha, maisha mengine yanaendelea tena, tunamshawishi akubali kuchinja.
Sikia sasa nawe tena unarudi yale yale, yani pasa wewe ukomi. Wewe unataka kumshawishi Baba Karobo achinje. Una uhakika gani kama Baba Karobo atakubali? Mpaka saa hizi unaona tunapitia maseke maseke kwa sababu ya hiyo hiyo issue. Kwani tusikubali tu bana tuishi maisha tu ya kawaida basi. Pasa kukosa hela sio issue. Tutapata hela zingine huko mbele ya safari bana.
Nisikilize nikwambie. Mimi naona umeridhika na maisha yako. Mimi bado sijaridhika. Lazima nihakikishe Baba Karobo tunamshawishi kwa kadri tunavyoweza aweze kukubali kuchinja. Na akishachinja, Martin, tunapata pesa. Tukipata pesa tunaenda nje ya nchi. Sasa wewe hebu angalia hapo urahisi. Hesabu zinaenda kabisa wazi wazi zinaonekana. Baba Karobo anasaini, anachinja. Pesa inaingia. Tunaenda nje ya nchi. Tunaishi huko. Kuna haja gani ya kuendelea kuhangaika hapa? Alafu tukienda nje ya nchi, hakuna kitakacho kutusumbua, hata kale katoto hakawezi tena kutupata. Wewe una wasiwasi gani babu?
Pasa unarahisisha tu. Baba Karobo anachinja, tunafanya hivi, tunaenda nje ya nchi. Unataka kuondoka tu nje ya nchi, kile kitoto kikirudi, kikikuchukua kakurudisha tena kwenye pete na kimesema kabisa awamu hii.
Nisikize nikwambie, yule mtoto anatishia. Na siku zote mtoto yake nepi. Sasa wewe uliona wapi ngoma ya watoto ikakesha? Yule anatutishia tishia tu ili mradi tuogope tushindwe kutimiza malengo yetu.
Na kwenye kutafuta malengo, kutafuta mafanikio, vikwazo ni lazima Martin. Cha msingi tukubaliane hapa. Tunaenda kumshawishi Baba Karobo. Kwanza tunamuomba msamaha. Tunajifanya tunamwektia pale. Akikubali, akiingia kingi, tunamshawishi kusaini. Akisha saini tu anachinja. Mzigo unaingia babu. Full stop.
Ah, pasa mimi nakwambiaje? Siwezi kutoa miguu yangu hapa. Mateso niliyopitia mle, mambo ya kunyewa na kunguru. Sasa hivi nikirudi tena kwenye hiyo pete, sijui nitanyewa na kitu gani. Sitaki kabisa hata kusikia tena hii biashara. Mimi niache tu kama nilivyo. Sitaki kwenda kumuomba msamaha, sitamuomba msamaha. Pasa, utayakumbuka maneno yangu. Yule mtoto alichokifanya pale, ile ni sample tu, ni trailer. Sasa akiturudisha tena kwenye pete, ndio movie kamili. Siwezi kukubali.
Sijui Mama Karobo atakuwepo, ila atakiwepo. Fresh tu. Mimi nimeshaamua kuifanya hii kazi. Ampende Baba Karobo na aturahisishie kazi ya kumponesha ili aweze kutembea tena. Baba Karobo, za saa hizi.
Salama. Ehe, bora leo umekuja, maana umeniachia msara hapa. Wewe ni nani na kwa nini uliamua kuwafanya yale mbele ya mke wangu? Ni nani kakutuma? Au bado mnafuatilia maisha yangu, mnataka mniue, si ndio? Hebu niambie wewe ni nani?
Usijali Baba Karobo, najua unifahamu, lakini mimi nakufahamu. Baba Karobo, nimefuatilia sana taarifa zako na nimegundua kuwa wewe ni mwanaume na nusu. Yaani inamaanisha una tabia ya kuipenda familia yako, kuijali na kuilinda kwa moyo wako wote. Isipokuwa tatizo ni kwamba tu umeparalyze. Na swala la kuparalyze sio tatizo kwangu, kwa maana bado wewe ni dhahabu tu kwangu. Ila Mama Karobo ameshindwa kabisa kuligundua hili, ila mimi nimeliona kwako. Kwa hiyo nakuahidi Baba Karobo, nitakupenda, nitakulinda, nitakuthamini na kukuheshimu pia, huku nikiwa na matumaini makubwa sana ya kupona hiyo hali yako.
Ehe, Baba Karobo. Aya, juzi alikuja ulisema umjui. Aya, na leo? We dada, una nini na mume wangu? Mbona kama sikuelewelewi? Hivi ni kweli akili zimekutoka au? Baba Karobo, sinaongea na wewe? We dada wewe,
Niache. Si umeshindwa kumtunza mume? Wewe ni mlemavu tu wa miguu. Akitibiwa anakuwa sawa. Wacha tukutunzie tunaojua. Kwa hiyo.
Karibu chai mume wangu. Unywe alafu uwahi kazini.
Asante. Baby, unaenda wapi sasa? Hebu kaa chini tupate chai kwa pamoja. Si unajua mimi nikinywa chai na wewe nasikia furaha sana.
Ni rafiki yangu huyu Aisha. Nadhani anataka kuniuliza mambo kuhusu harusi tu.
Mbona umekaa sasa?
Amna, sijakata, alikuwa amedipo tu. Alafu baby, samani, naomba dakika moja tu niende toilet nakuja.
Sawa, nenda, lakini mimi nakusubiri hapa ili tupate chai pamoja. Umeelewa?
Sawa.
Vipi mrembo?
Poa. Lakini mbona hujiongezi wewe mwanaume? Sasa hivi mume wangu bado yupo. Nitakukumbusha hivi mpaka lini?
Sio kwa ubaya, nilikuwa nakuuliza hivi, zile mbinu nilizokupa ulishaanza kuzitumia?
Hapana, ndo nataka nianze leo kumzingua.
Achana nazo, hizo ni ndogo ndogo tu. Nimepata mbinu nyingine nzuri ambazo unaweza ukazitumia kwa sasa.
Ehe, ni zipi hizo?
Inabidi tuonane ili nikuhadisie.
Unafikiri nitamwaga vipi tena? Wewe niambie tu.
Ni lazima tuonane kwanza.
Basi ngoja nikatafute namna ya kumwaga.
Haya, poa.
Poa. Baby, si nilikwambia ni rafiki yangu Asha huyu. Alikuwa anataka tena tukachague vitambaa.
Mke wangu, vitambaa vitambaa vya nini?
Si vitambaa vya harusi yetu.
Basi vizuri, jambo la heri sana hilo.
Sawa, sasa nilikuwa nasema huo muda wewe unaenda kazini ili mimi niende naye nikachague hivyo vitambaa.
Basi sawa, tunywe chai kwanza, alafu tutatoka pamoja, sawa?
Ah, mke wangu, inaonekana hiki chakula ni kitamu sana, maana kinatoa harufu nzuri sana, yaani maharage yananukia, yameungwa vizuri. Ah, hata wali pia naona unanukia sana.
Hivyo unajua mimi huwaga naamini kwamba chakula kikinukia vizuri basi kitakuwa ni kizuri, kimepikwa vizuri. Unaonekana wewe ni fundi sana wa kupika. Yaani fundi wa kupika kila mboga. Namaanisha iwe tembele, iwe maharage, samaki. Unajua mke wangu, yaani harufu tu yenyewe inaongea, pakua tule. Ah, mke wangu, mbona unaongea afu umekaa kimya? Vipi? Au tumbo linakuuma?
Ni bora tumbo lingeniuma kuliko kilichoniuma.
Unamaanisha nini kuongea hivi?
Tulifuta namba mbadala, lakini haikusaidia kitu. Tukaamua tumfuate mpaka nyumbani kwake.
Ah, mke wangu, lakini swala la mbadala si tulishalimaliza. Mbona unapenda kuongea kitu ambacho kimeshapitwa na wakati? Yaani unapiga hatua mbili mbele, nyuma unarudi nne. Wewe umekuwa kinyonga eh? Kitu mkiongea mara moja kimeisha, lakini unaanza kurudia kitu ambacho tayari kimeshapitwa na wakati. Aya, unaanza kufukua makaburi tena. Umepika chakula kizuri, tule pamoja, tufurahi. Aya, unakumbusha ya nyuma nini sasa?
Tulilimaliza kwenye simu. Sasa ni kwa nini tulimfuata nyumbani kwake? Fashion, usinione mimi mtoto mdogo. Usinione mimi sina akili. Yaani usione kama hichi kichwa hakina akili. Au sidhani hili jina Kizibo ukaona kwamba basi mimi ni kizibo kweli, kwamba sina akili. Mimi nina akili sana Fashion.
Kizibo, wewe uliona wapi? Mbona unapenda lawama wewe? Samani, nia yangu haikuwa mbaya kwako. Sema ilikuwa
Nia yako ilikuwa ni asili. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mbadala. Lakini sasa nimeshagundua kila kitu. Sasa kaa na hiyo siri yako mpaka pale nitakapoamua kukusikiliza.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu, Yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,